Ehe, kwa amenituma leo nije nikabidhi kile kijiti. Sasa kwa sababu baada ya hutuba ya mgeni rasmi kuna mawili, anaweza kusema nasikiliza kidogo au akaondoka. Nilikuwa naomba sasa mwendesha shughuli anisamehe, ni umuombe Sheikh Bashiri aje hapa na wazee wenzie wakabidhi kile kijiti, mwenyekiti aje akae kwenye kiti chake na mimi ninapisha rasmi, ili sasa mgeni rasmi akiongea aongee chini ya uongozi wa mwenyekiti mwenyewe. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad. Sheikh Bashir, wazee wanne tumeambiwa, wa kwanza ni mzee Alhaji Bashir Saleh, Sheikh Jumanne Shaaban, Sheikh Rashid Saadallah Tawfiq na Sheikh Hamis Shaaban Ismail. Sasa mimi natakiwa kuondoka hapa. Sheikh Msafiri, taja tena, wewe ndio mratibu sasa. Mimi natoa zile ngaka zote. Njoo sasa wewe hapa. Afu mwenyekiti aje akae kwenye kiti chake ili amkaribishe sasa rasmi mgeni rasmi, mlezi akiwa anashuhudia, mshauri akiwa anashuhudia Shembega na mgeni rasmi wanashuhudia zoezi hili la kukabidhi kijiti. Na fimbo hii inatakiwa kutunzwa mpaka kwenye vikao ndio inatoka. Fimbo hii inatakiwa kutunzwa mpaka itapohamishwa kwenda kwenye mkoa mwingine kwa maazimio ya kikao. Sheikh Msafiri, njoo sasa ushike maiki uwatangaze hao wazee, na mimi naondoka hapa, nitafutieni nafasi nyingine ili
Naam. Wazee ambao watakabidhi fimbo ya uongozi kwa mwenyekiti wetu mpya wa SHIWAMAT mwaka 2024 ni Alhaji Bashir Saleh kutoka Shinyanga, Sheikh Jumanne Shabani mjumbe wa Baraza la Mashehe mkoa wa Tabora, Sheikh Rashid Saadallah Taufiki Shekhe wa kata aliyetufungulia kwa dua, na Hamis Shabani Ismail.
Ah, haifai. Tufuate utaratibu. Naam habibi. Asante. Sheikh Bashir, fimbo hiyo. Unaweza kilemba changu ndio utanipa.
Hamisi Shabani Ismail. Nadhani wote wako tayari,
Basi sogea tu. Shembega.
wako tayari.
Anakuwa Shembega.
Haya, tunafanyaje?
Kwa hiyo ionekane kwa
Naam, sasa inshallah tuwe hadhiri sasa rasmi. Alhaji Bashir Saleh anamkabidhi mwenyekiti wetu mpya wa SHIWAMAT Sheikh Ramadhani bin Rashid, Sheikh wa wilaya ya Tabora.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع
Au hivyo hivyo tu. Hivyo hivyo.
وجب الشكر علينا ودعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع.
Wazee wote shukuru.
طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. أيها المبعوث فينا بتبيع المطاع بالإسلام دينا بعد الانقطاع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahi ma sha Allah la yasuqul khair illa Allah.
Amin.
Bismillahi ma sha Allah ma kana min ni'matin fa min Allah.
Amin.
Bismillahi ma sha Allah la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Amin.
Bismillahi alladhi la yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samai alim.
Amin.
Ilahuna qad inqata'at asbabul ardiyatu fi nusrati dinik.
Amin.
Wa lam yabqa illa ikhtilatu ilayka.
Amin.
والاعتصام بحبلك.
آمين.
والاعتماد على فضلك.
آمين.
أنت حسبنا نعم الوكيل.
آمين.
أنت حسبنا نعم الوكيل.
آمين.
أنت حسبنا نعم الوكيل.
آمين.
اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا.
آمين.
ولا يغفر الذنوب إلا أنت.
آمين.
واغفر لنا مغفرة من عندك.
آمين.
وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم.
آمين.
برحمتك يا عزيز يا جبار.
آمين.
برحمتك يا أرحم الراحمين.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
آمين.
لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين.
آمين.
حق لا حول
ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Amin.
Mwenyekiti, tunakuomba ukae kwenye kiti chako ili jambo liendelee. Tusubiri mwenyekiti akae atupe ruksa ya kuendelea. Anaweza akasema kikao kimefungwa, yeye ndiye mwenyekiti. Mashaallah. Bas, jambo limekwisha. Takbir. Mratibu au Sheikh Kabeke ameongea mengi. Mimi ningalikuwa mwandishi ningeandika kwamba ibada ziwe na ratiba. Yaani ibada zote ziwe na ratiba. Alafu mtu akishtuka kwani hazina ratiba, akiingia ndani anakutana na yale yanayotakiwa. Amesema kwamba maulidi zimepoteza dira. Nadonoa tu kidogo. Usomaji wa maulidi uwe na ratiba. Namkumbuka Sheikh Masasi, mtoaji wa ratiba zetu. Mumpe salamu zangu. Utakuta kule Dar es Salaam mtaa mmoja una maulidi 4. Waislamu wenyewe ndio sisi sisi. Mimi kuna siku nishaalikwa hadhara tatu MC mimi. Huyu ananihitaji, huyu ananihitaji na huyu ananihitaji. Nikamwambia kote siji, nabaki nyumbani. Maulidi gani hizo? Mtaa mmoja maulidi 4. Lakini shekhe uliposema ni ya Tanzania nzima, tuna watu kutoka Zanzibar na Pemba. Hapa tunao. Shekhe mwenyekiti aliwaalika jana. Wewe Mpemba mmoja njoo hapa wakuone mashekhe upate baraka za bara huko. Na pia ametoa changamoto ya ujenzi wa Maulidi House.